Wengi tulioti
Eneo hili liko kilomita 7 kutoka mjini Kapsabet. Jua limepenyeza ukali wake huku mandhari haya yakiwa dhihirisho tosha ya jitihada za wenyeji, si katika ukulima wa majani chai au mahindi tu, ila pia katika mashindano ya riadha. Eneo hili la Kabrisang lililoko kaunti ya Nandi linajivunia wanariadha masogora waliotamba na wanaozidi kutamba ulimwenguni. Bingwa wa mita 800 kwa kinadada Janet Chepkosgei, mwenyekiti wa kamati wa Olimpiki Kipchoge Keino, Henry Rono, Lazarus Chepkwony waliokuwa mabingwa wa mita 800 kwa wanaume Wilson Kipketer, Wilfred Bungei pamoja na mzee Ben Kogo na wenzake Joshua Barno miongoni mwa wengine. Haya ambayo yameanikiza ulimwengu kwa talanta zao kwenye safu ya riadha. Tulimtembelea mzee Joshua Barno mwenye umri wa miaka 87 na jinsi alivyoelezea, aila yao ilihamia sehemu hii akiwa mchanga na hii hapa ndipo alipata masomo yake na hata kunoa talanta yake.
Nilizaliwa mwaka ya 1927 kule kwa Kiptamo huko. Mimi nikakuwa kutoka huko mwaka 44 tukahama hapa. Baba yangu akakuja hapa, tukakuja kuishi kwa hapa mpaka mimi nilikwenda kwa jandoni kwa kutahiri kwa mwaka 43. Nilisoma Kapchemoyo Primary School kutoka 45 mpaka 47. Toka hapo nikaandikwa jeshi.
Sababu nyingi zimeorodheshwa kama chanzo cha ufanisi wa wakazi wa eneo hili katika riadha na mzee Barno hakusita kuyataja tena.
Chakula yetu ni ng'ombe na maziwa. Maziwa ndio zaidi tunatumia maziwa, na hapo mbeleni hapa na tunatumia hii wimbi.
Maziwa gani sasa? Maziwa fresh.
Wakati hiyo ilikuwa hapana iko mahindi, mahindi yalikuja baadaye. So wazee wetu walikuwa wakilima wimbi nyingi, na chakula ya wimbi na uji, kila kitu namna hii inakuwa safi.
Hata hivyo, maisha yake yalichukua mkondo tofauti pale alipojiunga na jeshi akiwa na miaka 16 na kisha baadaye kuteuliwa pamoja na wenzake wanane kuiwakilisha nchi hii kwenye mashindano ya Empire.
Nikaendelea kwa jeshi, nikaendelea kwa mahali yoyote ambao tulikuwa nafanya kazi katika wakati ya jeshi. Mwaka ya 54 nilichaguliwa kuwa mmoja katika wale wakimbiaji wa Kenya. Tulikuwa watu 9. Nika represent Kenya kwa Vancouver, Canada. Wakati huo ulikuwa inaitwa Empire Games. Mwaka 55 mwezi wa 8 tukarudi nyumbani. Nikakuja kurudi kwa jeshi. Naendelea kwa jeshi mpaka nikawacha mwaka ya 1967 Disemba. Basi nikakuja ishi hapa nyumbani, nikakaa na familia yangu mpaka wakati huu mimi naishi hapa Kiptaragon.
Kulingana na mzee Barno, Waafrika hawakuwa na uhuru uliopo sasa, hasa katika mashindano ya Ulaya, japo kwake jambo hili halikutatiza kwani alijitahidi vilivyo na kushiriki mbio hizo na kuibuka wanne.
Na wale wa British hao walikuwa hataki mtu nyeusi aone kama anatangulia mbele hao, na walikuwa experience sana hao. So tulienda tu kama watu kama mwanzo ya yaani team tuingie kwa Empire Games.
Licha ya kufana kwake, mzee huyu anasikitikia hali yao nyakati hizo, wakijitolea tu kuwakilisha taifa bila kutunikiwa chochote pamoja na changamoto nyinginezo. Mzee huyu ana wake wanne, wana na wajukuu ambayo ilimuia vigumu kutaja idadi yao kulingana na mila yao. Hata hivyo, mzee Barno aliweza kuimudu familia yake na kuiwekeza vilivyo licha ya pesa hizo duni. Hakukosa kumtaja binti Esther Chepchumba Barno aliyechukua mkondo tofauti naye. Esther alichezea klabu ya Telkom Kenya ya volleyball na kutamba zaidi kwenye mashindano ya Afrika nchini Tunisia mwaka wa 1999. Sawia na wengine, mzee Barno pia alichukua msimamo thabiti kuhusu utumiaji wa dawa za kuongeza misuli kwa wanariadha, kwani nyakati zao visa hivi vilikuwa nadra.
Kama inawezekana Ichunguzishwe kabisa, lakini kwa sababu nasikia siku hizi iko wale wataalamu ambao wanachungulia mtu kama ametumia hiyo kitu. Hiyo haina maana hata kidogo, hiyo ni udanganyifu.
Eneo la Kabrisang linazidi kutoa mabingwa katika mashindano ya riadha na sasa linalosalia kwa ulimwengu nzima ni kusubiri na kuitizama atakayechipuka tena kutoka eneo hili. Kosa Cheshila, KTS Michezo.